Siku zote tunaendelea kukusogezea zile ambazo huwa zinatokea tu kwa ubora wake na uzito wake, zinakuja kwako kupitia hapa hapa Toka Zamani TV. Njia rahisi kabisa ya kuungana na sisi ni kwa kulike page yetu ya Facebook, andika Toka Zamani TV kwenye sehemu ya kusearch pale, alafu utaikuta Toka Zamani TV. Ikishatokea jambo la msingi sana ni kubonyeza like pale ili tuende sawa. Lakini pia hapa katika YouTube channel yetu usisahau kusubscribe ili uendelee kupata information pale ambapo zinatokea. Tunaanzia wilayani Namtumbo leo hii. Moja kati ya hiti ambayo imetokea huko ni hii hapa, inahusiana na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Namtumbo Daniel Nyambo pamoja na wenzake wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza kuungana na wanakijiji. Unajua mara nyingi tumezoea viongozi wakiwa wanaonesha tu hapa fanyeni vile, pale fanyeni hivi. Hawa wamejitokeza kuungana na wananchi moja kwa moja kwenda kusaidia zoezi la kutengeneza tofali za benki tofali. Hii hapa ni story zaidi.
Katika kijiji cha Njalamatata, kata ya Mkongo, wilaya Namtumbo, mkoani Ruvuma, viongozi wa chama na serikali wanaungana na wananchi wa kijiji hicho katika zoezi la kujitolea na kutengeneza matofali ya benki tofali. Kasim Gunda ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Namtumbo, anaeleza lengo la kushiriki katika zoezi hilo.
Chama cha Mapinduzi ndicho chenye serikali. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kusimamia utekelezaji wa ilani. Sasa hatuwezi kusimamia tukiwa tunaonyesha kwa vidole. Tumeamua kuja kuonyesha kwa vitendo kwamba tunakuwa wasimamizi wa ilani, lakini tunakuwa watekelezaji, ili kuwatia moyo wananchi wetu waone kwamba jambo hili la kujitolea ni la wananchi wote bila kujali itikadi ya chama. Kwa hiyo ndio maana tumekuja leo hapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuja kuwaunga mkono wananchi wa kijiji hiki cha Njalamatata kwa zoezi hili la kufyatua matofali. Nia yetu hapa angalau kila kiongozi afyatue tofali 250. Hivyo kwa ujumla wake tutakuwa na matofali mengi. Baadaye wananchi wataendelea na utaratibu huu.
Mtendaji wa kata ya Mkongo John Ngulua anasema serikali ya wilaya Namtumbo hutoa vifaa vya viwandani kusaidia ujenzi wa miradi ya maendeleo, hivyo zoezi hilo lina umuhimu mkubwa kwao.
Halmashauri nzima ya wilaya Namtumbo tumejipangia kwamba kila mwaka tunatakiwa kata zote, vijiji vyote viwe na benki tofali. Sasa benki tofali ina umuhimu mkubwa sana. Halmashauri imejiwekea kila kijiji kifyatue tofali 500,000, lakini umuhimu wa hizi tofali ni kwamba tuna miradi mingi ambayo tunahitaji kuitekeleza katika maeneo yetu, unaona. Sasa na miradi mingi inahitaji rasilimali tofali. Kwa hiyo huwezi kutekeleza miradi bila kuwa na benki tofali. Na vile vile halmashauri ina mpango ambao imejiwekea wa kuleta vifaa vya viwandani katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Sasa huwezi kupata hivyo vifaa vya viwandani kutoka halmashauri kwa mkurugenzi bila kuwa na benki tofali. Hii ni sehemu tu, ni kama tunasema kama pilot study, tumekuja tu kama eneo la case study, kama ni mfano, unaona? Lakini ili zoezi linaendelea katika maeneo yote ya kata ya Mkongo, vijiji vyote vitatu vya Mkongo na Kawale, Mwinuko na Njalamatata, na linaendelea vizuri.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya wanakijiji na diwani walioshiriki zoezi hilo wanasema wamepata hamasa kubwa sana ya kujitolea baada ya kuona ushiriki wa viongozi wao wakubwa, huku wakisisitiza uwajibikaji.
Swala la mabadiliko ya serikali sio juu tu kama tunavyosikia na kuangalia kwenye TV na redio tunavyosikia. Hapana. Mabadiliko yale toka kule mpaka hapa hakuna mahala ambako yabadilika. Mabadiliko haya yabadilika kwa mwenyekiti wa kitongoji, mabadiliko haya yabadilika kwa mwenyekiti wa kijiji, mabadiliko haya yabadilika kwa serikali ya kijiji na watendaji wote. Kila mtu ajue kwamba sasa hivi anatakiwa kufanya kazi, anatakiwa kuwajibika, sio hadithi. Tukikubaliana watu twende kwenye matofali, twende kwenye matofali.
Kwamba imeleta picha nzuri sana na sisi tumeitika wito kwa kuwepo hapa kazini. Hii wakifuata hata nao watapata kufanikiwa kupata nafasi pale mbele, kadri ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyosema kwamba kazi ndio uti wa mgongo. Na hii italeta changamoto sana kwa viongozi wote waliokuwa wakiangalia iwe vyombo vyote vya habari, kwamba ingeleta changamoto sana, waige mfano kwanza kwenye kitongoji chetu cha Nguvumali kwamba tupo kijijini na tunahangaika na kazi.
Vizuri kabisa, bila shaka itakuwa imefika vizuri kabisa kwako na umeielewa vizuri kabisa kupitia hapa hapa Toka Zamani TV Online. Safari yetu inazidi kusonga mbele na tunaendelea kukusogezea vitu ambavyo sisi siku zote tunakuwa navyo. Moja kati ya story ambazo zimekuwa hit sana ni kuhusiana na ujio wa club ya Everton kutoka kule nchini Uingereza mpaka hapa nchini Tanzania. Wengi tulikuwa tunaanza kufikiri hivi kweli hili linawezekana kweli, lakini kivutio kikubwa imekuwa ni Wayne Rooney ambaye alikuwepo pale uwanjani Na amefanya kitu pia, amefunga goli lake la kwanza kabisa baada ya kurejea kwenye klabu yake ya zamani. Hapa nazungumzia Everton. Story nzima ni hii hapa.
Timu ya Gor Mahia kutoka Kenya imeandika historia mpya baada ya kuipiga timu ya Everton kutoka Uingereza katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwenye mechi hiyo, Rooney amefunga goli lake la kwanza tangu arejea Everton akitokea Manchester United, sehemu aliyopata umaarufu mkubwa kutokana na mafanikio aliyoyapata. Mechi hiyo imalizika kwa Everton kupata ushindi wa magoli 2-1. Everton waitangulia kufunga goli la kwanza ambalo lilipachikwa na Rooney, kisha dakika 3 tu baadaye Ndaisige akasawazishia Gor Mahia kabla Dowe kufunga bao lake la pili kwa Everton.
Tuliobahatika kuyasogeza siku hii leo ni hayo ambayo umeyatazama vizuri kabisa kupitia hapa hapa Toka Zamani TV Online. Mimi naitwa Shehani wa Mzaina, ukipenda niite S to the H, na kuendelea vizuri kabisa. Baki hapo, endelea kuzitazama nyingine nzito ambazo ziko hapa hapa kupitia Toka Zamani TV Online. Kikubwa bwana, endelea kusubscribe. Ukisha subscribe kuna kikengele kitatokeza hapo. Hii tiko kikengele hiko bwana kitakusaidia wewe kupata information popote pale ulipo kwamba tayari Toka Zamani TV wamesogeza kitu ambacho kinakuhusu wewe ambao unatazama safari hii. Mimi naitwa Shehani Mzaina, bye bye.